Sekta ya kilimo imekumbwa na changamoto sihaba zikiwemo uharibifu wa hali ya anga, njia mbovu za ukulima na ukosefu wa fedha katika sekta hiyo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanawafanya wakulima wengi kukosa maana ya ukulima kwa wingi. Msimamizi wa shirika la Remington Africa, Peter Ngige, amehoji kwamba huduma za ugani katika sekta ya kilimo zitasaidia sana kuongeza mapato katika sekta ya kilimo humu nchini na kuinua maisha ya wakulima vilevile.
We are here today. Several companies actually have come to train the farmers on good agricultural practices. The outcome is always overwhelming, I can say. We normally get a lot of support. There's always a disconnect between the farmers and the various service providers or companies that offer their products.
So we've made sure that the technology is not available to just anybody. So it is specifically for ETG and the accredited farmers, not just anybody, as opposed to the DAP that has always been counterfeited by everybody else in the market.
Kwingineko, gereza kuu la Kamiti hii leo asubuhi ilishuhudia mgomo wa wafungwa wakipinga kukaguliwa ikiwa wana bidhaa haramu. Kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya magereza, wafungwa hao walisusia kushiriki kifungua kinywa baada ya maafisa wa magereza kuwavamia kighafla kutafuta bidhaa hizo haramu. Ilibidi wafungwa wote kuzuiliwa katika seli zao ili kutuliza hali. Tukio sawa na hilo lilishuhudiwa mwaka 2014 wakati maafisa wa magereza walilazimika kupiga risasi hewani kuwatawanya wafungwa waliojaribu kutoroka kutoka gerezani. Kamishna wa zamani wa magereza Isaiah Osugo aliamrisha kufungwa kwa kantini katika jela kuu baada ya tetesi kwamba ilikuwa ikitumika katika ulanguzi wa bidhaa haramu. Alisema kuwa baadhi ya maafisa wa magereza walishirikiana na wafungwa kupata simu za rununu walizotumia kuwalaghai Wakenya wasioelewa. Na hatimaye kulikuwa na sherehe ambazo ni nadra kuandaliwa katika kijiji cha Ntirimiti, gatuzi ndogo la Buuri Magharibi, kaunti ya Meru, pale ambapo wenyeji walifanya sherehe ya kumwaga chifu wao aliyestaafu na ambaye kazi zake ilipendeka na kukubalika na wengi katika kipindi chake cha uongozi. Peter Kirema Kamwara alihudumu kama chifu mkuu katika kijiji cha Marania kwa takriban miaka 40, jambo ambalo ni nadra sana kwa chifu kukosa kuwa na mzozano na wananchi katika kipindi hicho cha uongozi. Hivyo basi wengi wakifurahia kuondoka kwake bila doa. Kulingana na chifu wa sasa wa eneo hilo Daniel Muriuki, ambaye amefanya kazi na Mirema, amemsifu Mirema kwa kipenzi cha watu wengi na haikuwa hata kwa wakati mmoja alipoenda kinyume na sheria za kazi yake.
Kwa hivyo wakati tumekaa kwa muda, akawa atapata ritaya yake baada ya kufanyia serikali kazi miaka 40. Kamwara watu wamefurahia kwa kazi yake na wakafurahia, wakasema ni lazima wamfanyie farewell. Wakajitoa na pesa yao, wakanunua ng'ombe. Mpaka siku ya leo tumekuwa na watu zaidi ya 1000 wakiwa wanatarajia kumuona Kamwara, kumuaga aende nyumbani kwa usalama na ritaya yake iendelee mzuri.
Elpina Nyambu, Runinga ya KU, Nairobi.